Good morning my people, habari za asubuhi, mnaendeleaje? Nawapenda sana wadau, nawapenda sana, nawajali sana, nawathamini sana. Asanteni kwa sapoti zenu. Bado ninawashukuru sana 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 kwa sapoti yenu. Na tunaendelea, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne, vifaranga wetu wanaendelea vizuri sana, wanakula, wanachangamka kama ambavyo mnawaona. Wako vizuri sana. Tumewawekea kajoto hapa kwa sababu kuna baridi baridi hivi. Hao wengine ndio wanajificha huku. Kama ambavyo mnawaona. Wanaendelea vizuri kiafya, lakini nafikiri hawa vifaranga nilipata walikuwa wadogo wadogo sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba wote wana survive. Leo ni siku ya nne, wako vizuri na moto wao ule pale. Hakuna shida, madirisha yako wazi, msijali, na mlango pia uko wazi. Kwa hiyo usikusumbue sana huo moto. Wanaendelea vizuri sana na wanaendelea na Trima Farm na Amin Toto. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Leo ni siku ya nne, tunaendelea nao. Kesho siku ya tano itakuwa ni siku ya mwisho ya kunywa Trima Farm na Amin Toto. Then siku ya sita tutawapatia maji plain. Alafu siku ya saba tutawapa chanjo ya kwanza ya Newcastle. Twende pamoja ili kwamba kuwa makini, kuwa makini, usidondoshe moto hapo. You are not serious. Kuwa makini, usidondoshe moto hapo. Weka upande huo kwa huo. Kwa hiyo kesho kutwa tutawapa chanjo ya kwanza ya gomboro. Wanaendelea vizuri, wanachangamka vizuri. Na chakula tunachowalisha ni backbone starter. Starter backbone inaonekana ina ujazo mwingi na ujazo mkubwa sana kutofautisha na mifuko mingine na kampuni nyingine. Ndio maana huwa naipenda sana. Inaenda mpaka siku 12, 13 starter moja. Kwa hiyo pale inapoishia ile starter ndipo tunaanza kuwapa grower. Starter tunalishaga moja tu, alafu tunalisha grower 4 ili kwamba waweze kufika salama sokoni. Wale wakubwa nao Mungu ni mwema, tumeanza kuwauza. Ingawa soko ni la kusuasua, lakini tunaamini Mungu atafanya jambo. Umepeleka chakula kule? Atafanya njia hata pale pasipokuwa na njia, kwa sababu wakati wote Mungu wetu ni mwema na wakati wote huwa anatutetea. Acha kurusharusha vitu hapo, toa hapo. Umeshaharibu pilipili hapo, bado unarusha hapo. Rudisha mahali pake kule. Kwa hiyo tutaendelea vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu sana. Ninawatakia mchana mwema, na wale ambao mnatarajia kuingiza nawatakia mapokezi mema ya vifaranga. Jitahidi tu kuzingatia usafi, joto, chanjo, dawa za kuwapokelea vifaranga wako ili kwamba wasishambuliwe shambuliwe na magonjwa ovyo ovyo. Tunaelewana wadau? Nawapenda sana na muwe na siku njema. Tuendelee kusubscribe, kushare, kucomment, kulike ili kwamba channel yetu pia ikue. I love you so much. Ciao.